Wa mawasiliano na uenezi wa chama cha ACT Wazalendo Sabini Richard amesema chama hicho kimejipanga kushiriki katika uchaguzi mkuu na kwamba kitatoa fursa kwa Watanzania wa nafasi mbalimbali katika mkutano wake wa kitaifa utakaofanyika tarehe 13 mwezi huu. Richard amesema katika mkutano huo utakaofanyika mkoani Tabora pia watahuisha azimio la Arusha, lengo likiwa ni kudumisha misingi ya amani, udugu na uzalendo kwa lengo la kuwaunganisha Watanzania pamoja na kuenzi harakati za ukombozi barani Afrika.
Tunayachukua mazuri ya kwenye Azimio la Arusha, lakini tunaboresha na kutengeneza mengine mazuri ambayo yanaendana na mfumo wa sasa. Sekta binafsi kwenye ujamaa kuitegemea, ujamaa hauamini kwenye soko huria, lakini kwa mazingira ya sasa soko huria halikwepeki. Sasa ubaya wa taifa lilipofikia ni kwamba sio soko huria tena, ni soko holela. Sisi tunasema tutasimamia soko huria kwa kuweka sheria na taratibu za watu kutolitumia vibaya soko hilo na likawaumiza watu maskini, kwa sababu ubaya wa kuwa na soko huria kwenye nchi maskini kama za kwetu ni kwamba unatengeneza idadi kubwa sana ya watu maskini na idadi ya watu wachache wanamiliki njia kuu za uchumi. Lazima serikali itengeneze mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunawatengenezea mazingira watu maskini kugawana keki ya taifa kwa usawa.
Aidha, amesema chama hicho kinatarajia kusimamisha wagombea katika nafasi ya uraisi na wabunge pamoja na madiwani katika majimbo yote hapa nchini.